Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pia.
Halo, Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo. Asante because hatuja onana live kwa siku nyingi kidogo, but kuna ujumbe ambao nilipewa. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ninamtegemea na mara kadhaa nilikuwa nikiomba kuhusiana na nchi na mambo mengine. Kuna message ambao nilipata before hata COVID-19. Ninamshukuru Mungu kwa sababu nilipata hiyo message na kuna ni sikuweza kuisema mapema, na ninaona kama kuna tatizo ambalo ninaweza nikajisikia vibaya kama sitalisema, kwa sababu sijasikia mtu mwingine akilisema na pengine ameongea, lakini Mungu alipenda kwa namna nyingine niweze kuitekeleza sehemu ambayo yamenipa. Ni issue kuhusiana na maono. It was even before COVID-19 kuanza kuonekana dalili nchini. Nilionywa kwa habari ya masuala ya viongozi. Nilikuwa nikitafakari neno kutoka stori ile ya mtumishi Yusufu, na nilipokuwa nikisoma hadithi ya Yusufu, neno likaja likasema, usishiriki kutia njama au usishiriki kufanya njama juu ya mtu mwenye maono. Kuna watu ambao Mungu aliwaweka duniani kwa kusudi moja la kuweza kuifanya dunia iwe sehemu salama, au Mungu anapenda ulimwengu. Kuna watu ambao amewaweka ili kupitisha maono au vitu ambavyo amevikusudia watu duniani waweze kuwa navyo. Mungu anaweza kuwa na kusudi na taifa la Tanzania kwa wakati na majira fulani. Hawezi akapitisha hivi vitu kwa kila mtu. Kuna watu ambao huwa anawatumia. Kwa hawa watu wanakuwa wabeba maono. Alinionya kuto kuungana mkono na watu ambao wanawapinga watu wenye maono. Naomba msinielewe vibaya, sizungumzii masuala ya kisiasa, udini au jambo lolote. Ila kuna watu ambao ukitumia jicho la rohoni au hali ya kawaida katika kufikiria, kuna watu ambao wamebeba maono juu ya nchi. Ukiwapuuza hao utakuwa umeumia, na sio kidogo, ni sana. Nilijifunza kuhusiana na Yusufu. Yusufu alikuwa katika familia ya mzee Yakobo, mdogo katika familia, ukiacha Benjamin ambaye alikuja baadaye alizaliwa. Alikuwa akiota vitu, wale watu wakawa wakimchukia na wanakuambia wale watu walikuwa wafanya vitu vibaya sana. Yeye alikuwa akiwaripoti kwa baba yake. Saizi mtu angeweza kusema mnoko au umbea, lakini alikuwa anafanya kitu kile kwa ajili ya ustawi wa familia yao. Sasa ikatokea ile chuki ilipozidi, ikabidi wamuondoe nyumbani. Yule mtu alibeba maono, na si kwa ajili ya Israeli tu kwa baba yake, bali ilikuwa kwa ajili ya ulimwengu. Lakini huyu mtu ambaye anakuwa amebeba maono, unaweza ukahamisha destiny yake, destination yake, ukihamisha location yake kutoka pale nyumbani akaondoka mpaka akanunuliwa na kina Potifa, akaenda kwenye nchi nyingine ya Misri, unahamisha destination yake. Alipombeba maono ndipo ambapo Mungu atasemea zaidi. Kuna watu wengine wanasema kwamba ilikuwa ni kusudi la Mungu kwenda kule. Hapana, mimi nakataa. Mbeba maono kama Bahati Bukuku alivyoimba hafi, na kweli hata kufa, ila kuna ugumu ambao atakutana nao. Unaweza ukamhamisha, lakini atakuja atatimia. Na kuna wakati mwingine Mungu akanikumbusha kuna wabeba maono, kwa sababu nikasema kuna chuki ya binadamu inaweza ikazidi mpaka mtu akapoteza maisha. Ndio akasema hiyo hamna shida. Mtu hata kama utamuoa, Mungu atamlinda. Akifa basi ujue kuna sehemu yake ameishaitimiza. Naomba hiyo ielewe. Hata kama mtu alikuwa na mawazo mazuri akaja akafa kabla hajatimia, adui asije akafurahi eti kwa sababu yule mtu amekufa. Hajafa, ila Yale yaliyokuwa maono ambayo alikuwa anafanya, kuna mtu mwingine ambaye atampa katika kutekeleza. Kwa ujue kwamba kwa wakati ule na majira yale, yule mtu alishatimiza kile kitu ambacho Mungu alikuwa amekusudia. Huwa mimi mara nyingi sana namuomba Mungu katika ujana wangu na mambo mengine yote, ninaomba kwamba katika maisha ninayoyaishi, hata kama nitakufa leo, angalau nimfikishie ujumbe mtu mmoja ambaye Mungu amemkusudia, au nimepewa nafasi ya kuweza kufanya jambo fulani katika dunia. Kama ni kumwonea huruma mtu, ni furaha kwangu, hata kesho nikifa nitashukuru. Lakini ninaona nitakufa kwa aibu sana kama ninapishana na kusudi la Mungu katika maisha yangu. Nirudi kwenye mada. Hawa watu wabeba maono, akiwepo huyu Yusufu, aliondolewa nyumbani, aliuzwa, na baadaye katika ndoto ambazo alikuja aliziota mfalme. Imagine hii ndoto ingekuwa au imetokea katika nchi ya baba yake, lakini ikaenda ikatokea Misri. Mfalme akaota ndoto habari ya masuke yaliyonona na yale yaliyokuwa madogo, yale yaliyokuwa madogo yaliyokonda dhaifu yakayatafuna yale yaliyokuwa yamenona. Akaona ng'ombe ambao walikuwa wamenona walikuwa mbele, na baadaye wakaja wale waliokonda wakawatafuna wale waliokuwa wamekonda, waliokuwa wamenenepa, wale walikuwa ng'ombe saba. Ukienda katika tafsiri hii story wengi sana tutaifahamu, ilikuwa ni miaka 7. Ilikuwa ni miaka 7 ya nini? Ya neema na miaka 7 ya uharibifu. Sasa Mungu alionya juu usifanye njama juu ya watu wabeba maono. Kuna watu ambao wamebeba maono. Katika nchi yetu tunaenda kwa kipindi cha miaka mitano mitano kuelekea katika uchaguzi. Kuna watu ambao Mungu ameweka kusudi ndani. Wana ubaya wao na wana uzuri wao. Kwa hiyo inatakiwa uwe makini katika kujua kwa majira na nyakati fulani ambao Mungu amekusudia, ukawa ni rahisi kuelewa, na umwombe Mungu akusaidie kuelewa kwamba kwa majira na nyakati haya, hii hapa ni kitu gani ambacho kinatakiwa kufanyika. Iko hivi, makanisani na misikitini tunakokwenda, wanaposema ombea nchi, ombea uchaguzi, Mungu hatakaa kimya bila kukuambia kitu, atakwambia. Na mara nyingine huwa tunaona kama sisi ni watu wadogo, pengine message fulani au maombi fulani juu ya nchi alitakiwa aombe mtu fulani. Mimi ni Mkristo. Mungu ametoa neema ya kila mtu kusogea mbele ya kiti chake kuomba juu ya jambo lolote, na Mungu ni mwaminifu, anasikia. Unaweza kuombea ajali zisitokee barabarani, unaweza kuombea bunge la Tanzania. Kuna maamuzi ambayo anaweza akataka kufanyika ambayo ni kinyume. Mungu akikupa message, ina maana that is your work. Hiyo ni sehemu yako ambayo inatakiwa uifanyie kazi. Ombea hiyo sehemu. Mfano mwingine nitakwambia kuhusiana na Jesus. Au nimalizie Joseph. Joseph akafanyiwa njama na mwisho wa siku akaondoka, na ile miaka 7 ya baadaye ingekuwa kwa nchi ya baba yake, angewaambia hebu tulime ndani ya miaka fulani, afu baadaye baada ya hii miaka 7 kuna njaa itakuja itatokea. Kwa hiyo ikatokea sasa, ile ikawa ni faida kwa Wamisri ambao alimnunua kama mtumwa. Alafu kwao wakawa suffocate, hawana chakula, wakaanza kuhama kutoka katika nchi ambayo aliahidiwa, wakaanza kuja tena wapi? Sehemu ya Misri kutafuta hifadhi ya chakula. In short ni kuambie huo ulikuwa ni ukimbizi. Sasa imagine ukawa umempuuza mtu aliyekuwa amebeba maono afu katengeneza majanga katika nchi. Kumbuka hata kipindi kuna mtumishi mwingine anaitwa David. Hawa watu kwanza wa Israeli, Waebrania walikuwa wakiongozwa na hawa watu walikuwa wanaitwa waamuzi. Watu wakaona kwamba tumechoka kabisa kukaa na watu waamuzi. Why? Kwa sababu those people walikuwa wanatumia sauti ya Mungu katika kuongoza jamii yao. Wakasema haiwezekani, tunataka na sisi tuongozwe kama mataifa mengine ambao wanavyokuwa wanaongozwa. Tunataka na sisi tukuwe na mfalme, tuwe na mfalme. Kwa hiyo Mungu akasema basi isiwe shida, nitawapatia mfalme kwa kupitia nabii Samueli. Akasema nitawapatia mfalme, lakini huyu mtu watawapeleka katika vita. Na watu waliona ni bora twende vitani, ila tunataka mfalme. Kwa hiyo maono yasipuuzwe. Tutakuja David, aliweza kupakwa mafuta ili aweze kuwa mfalme. Alikuwa ni mdogo sana. Mara nyingine unaweza kuwa na message kubwa au na utume fulani ndani yako ukaona ni mdogo sana. Pengine inaweza ikawa ni kwenye vyama au makanisa au mambo mengine. Kuna uteuzi wa maaskofu, kuna uteuzi wa wachungaji. Wao watu wanaweza kapuuzwa kwa sababu mtu anakwambia kwanza hana jina, ni mpya kazini, ni mpya katika jambo fulani, kazini huyu mtu ni mpya kabisa. Lakini ndiye mwenye maono, ndio amebeba ofisi. Na hawa watu mkiwapinga mkatafuta njama yoyote ile ya kwanza kuwazuru, unaweza kukuta madhara yake ni makubwa sana katika ofisi yenu. Kwa sababu gani? Kuna hii namna ambayo unaweza kukuta ajira ya watu wengi sana katika ofisi fulani, mnahisi kama imebebwa na ofisi ya juu kabisa, ila kazi yenu na ajira kwa ujumla, unaweza kukuta system kutoka headquarter imebebwa na mtu huyu mmoja ambaye unahisi kwamba ni mdogo, whether anaombea au anafanya yote au ana ujuzi fulani ambao unawasaidia watu wote kuwepo. Mkifanya njama huyo mtu akadrop, akishapotea, unaweza ukakuta ameondoka na watu zaidi ya 100. Kuna athari za kiuchumi katika nchi au taifa fulani, huwa mara nyingine huwa zinatokea kuwa negative kwa sababu ya mtu mmoja tu ambaye pengine kwa muda fulani aliwahi kupuuzwa. Kwa hiyo Mungu atusaidie tuweze kucount vizuri siku zetu zinavyozidi kwenda, lakini kutambua ni nani amebeba maono. Ile vision ndio inayobeba maisha halisi ya mwanadamu. Ukipuuza kwa wakati fulani, itakukosti kwa miaka mingine. Habari iko kwa marais, iko ofisini kwako, iko katika taasisi yako, iko katika maisha yako halisi. Usipuuze watu waliobeba maono. Tutakuja kwa nani mwingine, ni kiongozi ambaye ndio mkuu wa imani yetu, Yesu Kristo. Na yeye safari yake ilikuwa ni kubeba utume mkuu wa ukombozi wa mwanadamu katika maisha ya kwetu haya tunayoyaishi. Na yeye katika kuzaliwa kwake message ilikuja kwamba atakuwa mfalme wa Wayahudi. Herode message hii hakuipenda kwa sababu ilikuwa kipindi hicho ni lazima udefend ufalme wako, na kama ingekuwa ni mtu mwingine kupokea ufalme, basi ingekuwa ni katika kinship yake, yani katika ule mnyororo mzima wa kurithishana. Sasa unapoambiwa ufalme unatoka nje ya familia nyingine, inakuwa ni kitu ambacho mtu afanye nini, hakielewi. Kwa hiyo akaanza kutafuta namna yoyote ya kuanza kudefend ufalme kwa kuanza kumuinda huyu ambaye anahisi kwamba alitabiriwa kuwa atakuwa mfalme wa Wayahudi. Kwa hiyo ingekuwa kwamba message au ule ujumbe wa Yesu Kristo isingekuwa ni nguvu ya Mungu kuweza kumlinda Yesu Kristo, pengine kwa mazingira ya sasa ya kawaida mtu angekuwa anasema kwamba angekufa basi yani ukombozi kwa ulimwengu usingekuwepo. Naomba nirejee awali, nisema kwa namna yoyote ile mtu aliyebeba maono hata kufa mpaka iwe imeshatendeka portion yake aliyokusudiwa na Mungu. Na kama aliwahi ongea jambo halikutimia akafa, basi ujue sehemu yake ilishaisha ya kuuongea ule ujumbe. Kuna mtu kati ya waliosikia hali ya utume itaingia kwake. Utakumbuka pia katika habari ya Yesu Kristo alipokuwa akiondoka, kuna mtu alimkabidhi kanisa, alimwambia Petro, katika mwamba huu nitalijenga kanisa. Utume wa Petro ulikuwa tofauti na Yesu Kristo, lakini kwa majira na wakati ndivyo ambavyo Mungu alitaka kazi yake ifanyike. Kwa hiyo kwa mtu wa maono kupotea Haimaanishi kwamba ya maono yake yamekufa, ila kwa wakati wake ule ulikuwa umeisha. Kwa hiyo unaweza kukuta yale maono yakagawanyika kwa baadhi ya watu, watu kama watatu, wanne, watano, kila mtu akafanya portion yake, lakini yule alifanyika kwa message moja tu. Kwa hiyo nikukumbushe kwamba message yangu niliyopewa ilikuwa habari ya kuto kufanya njama juu ya watu wenye maono. Message nilipewa, lakini nilikuwa nina hali ambayo nasema nijiandae, labda niwe na koti vipengele kwenye Bible ili mtu uweze kuvifuatilia. Lakini nimejiona, nimekuta kwamba nimeona kwamba ni kama ninataka kuchelewa kwa wakati. Kwa hiyo Mungu akubariki na akusaidie sana uweze kufata hiki ambacho kwa sehemu nimeweza kukuambia, lakini pia nikakumbuka kipindi cha COVID-19 alichokuwa amekifanya Rais wa Jamhuri ya Muungano kikanikumbusha tena kuhusiana na mtu kuona katika nchi machafuko fulani yamefanyika, kimbilio lake ni nani? Watu wanaomba sana juu ya nchi. Usije ukaona kwamba ilikuwa tu ni automatic kwa rais kukubali kwamba sasa twende tukamwombe Mungu. Watu wanaomba sana kwa ajili ya nchi. Shiriki kwenye maombi. Mungu anasikia hata mawazo. Mtume Paulo anasema atukuze yeye aweze kutenda mambo makuu na ajabu mno kuliko yale tunayoyaomba na tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Mungu anasikia hata mawazo, na kabla hatujaomba yeye anakuwa anajua kwamba tunataka kuomba nini. Kwa hiyo anaijua mahitaji ya Tanzania, anajua mahitaji ya mkoa wako na wilaya na ofisi yako na familia yako. Anayohitaji ni utayari wa wewe kutambua kwamba yeye ni nani juu ya matatizo ya kwako. Chukua hatua, omba Mungu, mkabidhi rais, kabidhi nchi, wakabidhi viongozi, hata awe upinzani, ili mradi amebeba meseji ya Mungu. Usije ukampinga eti kwa sababu ya maslahi yako ya chama. Utakuja itakukosti ndani ya miaka 5 baadaye ya njaa, kama ilivyokuwa kwa Misri. Itakuwa miaka 5 ambayo utapata tabu, na baadaye unaweza ukakuta unapata shida. Kurudisha mambo yaliyoharibika ni ngumu sana. Kwa Mungu atusaidie tuweze kujua namna gani inatupasa kufanya na kuenenda. Mungu akubariki sana. That's the message. Have a good night.